Madhara ni makubwa, nyumba tumeingiliwa maji, yani vitu vimeharibika, vyakula ndo kama vile kufurika, bado magodoro watu wameharibika. Kiasi kikubwa mafuriko yanatuathiri, yani tumeathirika sana, watoto wameshindwa hata kwenda shule.
Tumeanika.
Madhara ni makubwa sana.
Na njia za kupita, naona gari yako hapo.
Njia za kupita ndo hazifai. Mimi gari ilala barabarani pale ilikwama. Hivi ndo nimesaidiwa kutoa, ndo naenda sasa. Yani unawaza kwamba gari unapaki mbali kabisa na nyumbani. Hauwezi kuja kupaki tena kwa sababu tayari ishakwama.
Yaani sisi hapa tunaathirika sana na mafuriko. Huu ni mwaka wa 4 mfululizo. Maji haya unavyoyaona hayana sehemu ya kwenda. Maji haya hayana sehemu ya kwenda. Na inavyoonyesha wanasema hivi, hapo zamani kabla watu hawajaja huku, hii njia hii ilikuwa ni mkondo wa maji. Yakitoka huko milimani yanapita hapa yanaenda hivi. Sasa baada ya watu kujenga, na maana wameziba zile njia zake za maji asili. Kwa hiyo ndio mpaka hivi unavyoona mafuriko haya. Sasa sisi tunaathirika na haya mafuriko, unaona haya maji yalipofika huko. Ina maana ndio yalikuwa yanaingilia mpaka kwenye geti, yameingia mpaka ndani huko. Kwa hiyo tunaomba tu yani serikali tusaidie. Mitaro inatakiwa mtaro kabisa hapa uchimbwe mtaro ukamwage maji huko. Tumeshaongea sana na ameshakuja diwani, mwenyekiti, miaka yote hii.
Baba, yani kwa kweli yani usiku yani baba mafuriko ilikuwa sio ya kawaida. Mafuriko ya mwaka huu yamezidi, sio ya mwaka huu.
Kwa hiyo unadhani nini kifanyike sasa kuwasaidia?
Tusaidie mifereji baba. Mifereji.
Kwa hapa panahitaji ufundi. Kwa mimi sasa hapa naweza kusema hapa kufanyike nini? Nashindwa. Labda kujenga kuanzia hapa. Kujenga hilo sehemu mpaka kukutana na wale kule pembeni. Kuinua sehemu zote za ukingo wa huu, ni mtaro, sijui ni mto, ili maji yasimwagike huku pembeni kule. Baada ya kuwa nimeshtuka, niambia watoto tuache nyumba kama ilivyo. Tukaiacha wazi. Kwa hiyo chakula chote kimelowana.
Pole, unaitwa nani?
Jenerosa Maembe.
Ni matatizo ya hili eneo ni kwamba haya maji haya, huu sio mwaka wa kwanza, mwaka wa 10 mafuriko yalitokea hivi hivi. Wanakuja waandishi wa habari, wanakuja viongozi, wanatembea kama hivi wanavyotembea mainjinia hivi, wala hakuna kinachofanyika. Ndio maana tunasema cha msingi labda tujitahidi sisi wenyewe tujitengenezee, sio kutegemea serikali kwa sababu haina msaada. Kama watu tunaumia miaka yote, maji yanaingia ndani, yanaingia kwenye nyumba za watu, wala hawashughulikiwi. Sasa tutakuja, skaveta linakuja, skaveta linakuja na haliji. Kwa hiyo tunafanyaje? Hatuna njia mbadala, tujitengenezee tu wenyewe huku tunasubiria serikali siku itukumbuke.
Serikali.
Solution sisi tuanze, ila tunaomba serikali itusaidie kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kufanya pakubwa, tutafanya padogo pa kuanzia ili tujikinge.
Yaani tuanze.
Kwa mfano kama leo mvua ikija hapa, si wengine ndio tumekufa kabisa. Ingilia maji hakujazibwa, maji bado yapo.
Maji bado ya mvua tena ikaja leo na maji kama unavyoona hivi, mwandishi wa habari. Maji bado yamejaa, hamna kwa kuelekea, sijui njia ni ndogo. Kwa hiyo ina maana maji sasa yale yaliyokuwepo jana, ina maana leo ndio itakuwa balaa zaidi. Maana leo serikali itakuja kutubeba na mitumbwi, maji yakija usiku wa manane.
Yanaanza.
Mvua ilinyesha jana jioni, lakini ilikuwa sio nyingi sana. Mvua kubwa ilinyesha huku mlimani. Katika kunyesha sana huku mlimani, kwa hiyo maji yalifurika kwenye mto. Yakajaa kwenye mto, yakaja yalishindwa kwa kwenda hapa, yalijaa, kwa hiyo yakachepuka hapa yakaja huku. Huwa siku zote uga yanaishiaga tu huko. Yaani ndio yametuletea madhara hivi ndani kwenye nyumba mle kwa yule mama yamejaa mpaka vyumbani. Yaani yule mama anatia mpaka huruma yani.
Solution ni kwamba inatakiwa itengenezwe mifereji hapa.
Solution nini? Okay.
Mfereji wa kwanza hapa ikiwezekana. Kama wanasema ni njia nyingine inaweza ikasaidia pale, mimi hatuwezi kukataa. Ina maana hapa tunaweza tukaachia hii nafasi kama nilivyoachia, ikaenda tukachukua usawa nyumba hizi tano. Ina maana sasa inapotapika yanarudi tena mtoni, tuachiane nafasi, watujengee kwa ndani. Ndio tunaomba ombi letu hilo.
Mkuu wa mkoa ndio kazi yake aliyoletwa na rais, aje shuhudie, je, ni halali hii? Unaona? Kwa sababu hili jambo alianza leo, kelele zimeanza muda mrefu sana. Miundombinu ifanywe mapema, wananchi wanakaa, usiona kunakaa kama mavyura tayari. Hii yani haitasaidia Ibrahim. Ni kumuita kwamba bwana twende, wananchi kule wanakufa. Sasa hivi huku watoto mimi naogopa. Kuna jirani yangu ananiambia kuna mtoto mmoja alikuwa analia jana hapa, anashindwa kuvuka. Ibidi wamchukue wampeleke huko, sio alikuwa anaenda huko. Tutapoteza watoto. Nimuiteni tu mkuu wa mkoa aje hapa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi ashuhudie kwamba hiki ninachokifanya. Kwa hiyo inatakiwa kuwapa tu jamaa jicho la, wanasema si jicho la pili.
Wewe fikiri Ibrahim, mimi niko hapa lakini choo kime shimo limejaa tayari. Sasa je, wa huku chini?
Imetuzuru sana baba yangu, umeona we mwenyewe jinsi kulivyo, yaani maji yamejaa mpaka ndani, tumeathirika, hatulali usingizi, tupo tu baba. Kwa kweli tumeathirika, tunaomba serikali itusaidie, tunakufa huku Isyesye.
Mimi naitwa Sofia Tete au Mama Msabaha. Katika mtaa wetu huu tuna changamoto ya mitaro ya maji pamoja na barabara. Sasa kilichoathiri zaidi, kuna mto uko pale juu. Huo mto unakusanya maji yote ya mlimani, unakusanya maji yote ya huko juu yote, ambayo lazima yapite yaende mpaka kule Isaya kule, ili yaende yakaungane na mto mpaka kule Ilomba. Sasa ule mto umeziba kule, mvua zilivyonyesha ule mto wote umefukiwa, haupo tena. Kinachotokea sasa, maji yote ya kule juu ya huo mto yote yanakuja kwenye makazi yetu. Kwa hiyo hali inayotupata ndio hii kwamba hakuna kinachofanyika juu ya ule mto. Na sisi tumefanya hiyo kazi ya kwenda kuchimbua ule mto, yani kila mwaka tunafanya ile kazi. Lakini tangu mvua zimeanza za huu msimu, ule mto umefukiwa, hali ni mbaya, yani watu ni kama yani wanashindwa namna gani tena kufukua, kwa sababu nguvu kazi inayoenda kule baada ya muda mfupi tu tena unafukiwa. Kwa hiyo sisi tunaomba tu serikali ije na ile greda, yani ile katapila, sijui tuseme ile mashine ije ichimbue mfereji mpana kama walivyochimbua pale kwa Mwalusamba kule kwenye ule nani mfereji mkuu. Na pale pia ule mto anatakiwa utafutie njia, yani uwe mpana na kina cha kwenda chini sana, ili maji, kwa sababu ni mengi sana, yawe yanatoka kule yanaingia kwenye yani mkondo wake uende moja kwa moja mpaka kule chini, ili asiwe anakuja tena kumwagikia huku kwenye makazi ya watu. Yani hilo ndo tunaomba serikali ichukue hatua ya haraka, kwa sababu hizi mvua ni nyingi, hali inavyozidi kwenda, hizi ni mwanzoni tu. Kwa hiyo ina maana athari itakuwa kubwa zaidi ya hapa. Watoto wanashindwa kwenda mashuleni, watu wazima tunashindwa kwenda makazini. Mimi ni mfanyakazi, lakini siwezi kwenda kazini kutokana na haya mazingira. Hii
Athari kubwa sana kiasi kwamba inatakiwa tu. Yaani shida inayokuja ni kwamba miundombinu imekuwa ni michafu sana kupitia hii kwetu sisi. Yaani shida, wananchi wameleta maendeleo lakini serikali iko nyuma kimaendeleo. Kitu ambacho kinaumiza sana.
Sana.
Watu wamewekeza majengo ya gharama kama unavyoona mji wa Isyesye. Na kwa mkoa wa Mbeya unapozungumzia Mbeya, mji wa kisasa ni Isyesye, Iwambi, inafuata Meta. Sasa nasikitisha kwamba serikali haioni vitu kama hivi. Na kama tungelijua kwamba serikali haitaweza kutengeneza miundombinu kama hii, tusingejenga, tusingewekeza nyumba za gharama namna hii huko kwa sababu ya miundombinu michafu.
Tusingejenga. Tusingekuja huku.
Na bado tunaendelea kulipa mapango ya nyumba, kila viwanja vinalipwa kwa jiji, nyumba tunalipa. Sasa sijajua ni kwa nini serikali iko nyuma zaidi ya wananchi, wananchi wako zaidi mbele, wako mbele zaidi. Kwa hiyo nayo inasikitisha sana.
Lakini bado athari ni
Na bado kila mwaka tu wanachukua vitu vya dharura, wakati hizi barabara zitakiwa ziwekwe kabisa kiwango cha changarawe na miundombinu yote tengenezwe. Sasa hizi gari unaacha ndani unatembea kwa miguu kwenda kwa shughuli zako, maana yake nini? Hii mambo ya zamani sana haya.
Okay.
yaani kwa
Unaitwa?
Kwa hiyo hii kitu hatuna sababu ya kusema, kwa sababu hata hizi barabara hata mifereji kwa uchache uliopo tumefanya sisi wenyewe wananchi kwa mikono yetu.
kweli hatujali.
Sasa wewe bado serikali haioni kama kuna, ndio maana tumeamua kukaa kimya sasa kwamba tumeshapiga kelele, tumeshaanza kuzoea mazingira.
Na kila mwaka
Na kila
Viwanja tumekuja huku tunafanya ujenzi na kadhalika. Mapato yote tunalipia kama viwanja na ardhi, lakini miundombinu hakuna. Miundombinu iliyopo ni wananchi wenyewe tunajichimbia. Kama barabara tunatengeneza sisi wenyewe, mitaro tunachimba wenyewe. Sasa mvua za mwaka huu zimezidi. Kwa hiyo mitaro imetuzidia, maji yamezidi, yanaingia mpaka majumbani. Watoto asubuhi inabidi kubeba migongoni upeleke mpaka shule. Muda wa kutoka shule ukamchukue shuleni umrudishe nyumbani.
ukamchukua,
Sivyo watoto ndo wanarudi kwa shida, kuingia kwenye mitaro, hata magari ya wanafunzi huku hayapiti. Wakubwa wenyewe wanalijua, hata huyo Tulia mwenyewe, mbunge mwenyewe alishafika huku.
ila wachukue hatua. Wanalijua.
Kwa hiyo hata viongozi wetu huku hawaji.
Wanajua hali halisi, ila wachukue hatua.
Na si kwamba hawajui, na viwanja vimepimwa na manispaa.
Barabara yenyewe tumeiongelea sana hiyo mpaka leo hiyo hapa ambayo ndio ingesaidia.
Na hii barabara iko kwenye mpango kazi wa kuwekewa lami, lakini ni kimya mpaka leo hii.
Kimya.
Kwa hiyo sisi huku tunaishi kama kwamba hatuna viongozi.
Bwana diwani tunamuonyesha nani, saizi tuko na mpiga picha wa nani.
Uhalisia tunaweza kusema ni jiji, lakini kwa kanda ya pembezoni huku
Tunasema ni kama jiji hamna, kama jiji lingekuwepo wangetutengenezea miundombinu kama hivi. Mazingira ni mabaya kiuhalisia, mazingira sio mazuri, wananchi tunapata shida, mitaro hakuna, na serikali inajua kwamba kule sehemu ya Isyesye kuna watu wanaishi wanalipa kodi. Kwa hiyo tunachoomba serikali iwajali wananchi wake, ije na greda ifanye miundombinu, watu wasipate shida. Kwa mfano hii barabara kuu ya kwenda Itezi, hii barabara kuanzia si 2013 ilivyotengenezwa mpaka leo hakuna matengenezo, mitaro yote imeziba, maji yanaingia kwenye nyumba za watu, watu wanapata shida. Tunachoomba, tunataka greda ikiwezekana, yani itusaidie kwa vyovyote vile, itusaidie kwa vyovyote vile, maana hii ni dharura.
Imetusahau. Serikali imetusahau, yani hizi barabara, yani serikali imeshawekeza huko. Imewekeza lakini inakuja kuchukua kodi za majengo, alafu miundombinu hatuna. Sasa wametusahau. Wakumbuka kusema sisi ndio wapiga kura wao. Kwa mfano hao viongozi wa juu, wabunge, wakumbuke kusema sisi wako kule kwa sababu yetu sisi, wanatuwakilisha. Sasa maana kutuwakilisha ni kwa hamna. Kwa sababu hizi barabara itakiwa zitengenezwe mapema mapema kabisa kabla watu hawajahamia wengi, ili miundombinu iwe safi, ili mtu hata mwingine anapotaka kununua afurahie miundombinu. Maana miundombinu ndio kila kitu.
Changamoto kwamba usiku ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Ndio maana tulipata nini? Kwa usiku yalikuwa yanafika hata kiunoni maji hapa. Kwa watu wameshinda kwenda nyumbani majumbani mwao, wengine wamelala huko huko kwa sababu ya maji ambayo yanatusumbua katika mtaa wetu. Ni miaka mingi ambayo inapita, lakini wanakuja watu sijajua kwa nini wanakuja mara nyingi, lakini hakuna kilichofanyika. Lakini source ya maji wanajua kama maji yanapita sehemu gani, wanajua. Na mara nyingi sio mara ya kwanza kufika maeneo, amefika mara nyingi na sehemu ambayo maji yanapita. Kwa sababu hii ilikuwa ni njia ya maji toka zamani. Ndio mkondo wa maji. Kwa sababu maji siku zote hauwezi ukahamisha maji sehemu ambayo yalikuwa yanapita siku moja, ni kitu cha kuwezekana. Kwa hiyo cha msingi, kwa siku zote ndio maana leo unaona tumefungua hapa, maji yanatoka kwa wingi sana. Kwa nadhani serikali tusaidia tuboresha mfereji huu hapa, kujenga kwa vizuri kwamba huu mama mzuru na sisi ushuke chini. Ukishashuka chini, imara pachimbwe chini afa jengwe mawe. Serikali ikitusaidia mwisho wa tukatoka mwisho kwa ile hiyo level moja, zile nyumba za mpaka zile nyumba za mwisho kwa ambao kidogo ameweka tundu dogo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Uswege, mimi ni mjumbe wa serikali za mitaa, sio balozi, ila kwa sababu na vile ni mjumbe wa serikali za mitaa.
Sio nzuri kwa hali ya mvua ambayo imenyesha kwa siku hizi mbili na imesababisha mkondo wa maji wa asili kutoka kwenye eneo lake na kuingia kwenye makazi ya watu. Kwa maana mkondo ule wa asili japo ni mdogo, lakini umeziba, na baada ya kuziba sasa maji yametoka, yameingia kwenye makazi ya watu, ndio haya ambayo yanaleta madhara.
Labda kuna jitihada gani ambazo zinafanyika katika kutatua hili tatizo?
Ni kweli kwamba tatizo hili kujirudia mara kwa mara limejitokeza, na kwa sasa kwenye miradi hii ya Benki ya Dunia, sisi kama kata ya Isyesye tumepata mradi wa mtaro wa maji ambao upembuzi unaendelea kwa ajili ya kuwa na ufumbuzi wa kudumu kwenye tatizo hili la mafuriko. Lakini hatua za muda mfupi kutokana na tatizo lililotokea, tayari ninavyozungumza hivi nimeshawasiliana na viongozi wangu wakuu, manake mkurugenzi wa jiji la Mbeya, lakini na mstahiki meya wa jiji, na kwa dakika hizi chache namsubiri mhandisi wetu mkuu wa jiji anakuja hapa, kishapewa maelekezo kwa maana ya kuona hii hali na kuchukua hatua, tukishirikiana na mimi kuona na wananchi hawa kuona ni hatua gani ambazo zinachukuliwa. Kwa hiyo na imani kwamba kuna hatua zinaenda kuchukuliwa muda si mrefu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kwenye matatizo makubwa walionayo.
Hii ndio hali halisi kama unavyojionea katika mtaa wa Isyesye jijini Mbeya. Nyumba zote zimezingirwa na maji. Kutoka hapa katika eneo la mafuriko mtaa wa Isyesye jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Hata lita moja. Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.